Welcome to my YouTube channel. Kama kawaida, unajua hapa ndani ni mambo na utamu, mambo na raha, mambo na kupatiana ladha ndani ya bedroom, unaelewa? Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujiunga nami ama kwa kutazama chaneli hii yangu, ninakusihi tafadhali uweze kufinya hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, alafu ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jairus Robert is my YouTube channel name. Bila kuwaste time, wacha niingie ndani ya topic. Na topic ya leo ni jinsi unaweza chapa dem mwenye makalio makubwa mpaka ascream, mpaka atoe sauti kwa raha, kwa utamu, yani mpaka achanganyikiwe kabisa. Mpaka ashangae, ala, kumbe haka kamwili kadogo kanaweza kanitandika hivi, ala, kumbe huyu jamaa nilikuwa na mdharau hivi na kumbe ni mofaya, ala, kumbe anaweza. Hivyo ndo vile wako naenda. Usiwahi danganywa ati mwili mkubwa unaendanisha na mwili mdogo, ni mwili mkubwa unaendanisha na mwili mkubwa. Mwili mdogo unaendanisha na mwili mkubwa. Na pia dem anaweza kuwa kuna mwili mdogo lakini makalio yako inaitwa makalio. So ule mwili mdogo wa mwanaume unaendanisha na mwili mkubwa. Anaweza kuwa na makalio makubwa, mwili mkubwa, ama mwili mdogo makalio makubwa. Mwili mdogo ndio unaendanisha na mwili kama hizo. Na mwili mkubwa wa mwanaume unaendanisha na slender ladies ama slim ladies. Umeunderstand? Hapo ndio mahali wanaweza ridhishana. So jambo la kwanza, kama kawaida tunafanya usafi. Usafi ni kitu ya muhimu, sababu kama hakuna usafi unaweza pata unataka kumlamba madamu, alafu ufike pale usikie harufu ambayo inakuturn off. Unaelewa? Hata wewe mwanaume inafaa usafi. Mwanadada anaweza taka kumumunya hiyo kijiti ama hiyo kuni na apate, ala, kuna harufu ingine inatoka huku kwa makengeles, yani na turn off. So usafi ni kitu ya maana sana, usafi ni kitu ya muhimu. Ukishafanya usafi, jambo la pili tunaanza kutayarishana. Ninakutia nyege, unanitia nyege, ninakumumunya, unanimumunya, unacheki, alafu ninakulaza pale kwa bed, we mwanadada, ninaanza kukulamba hapo kwa hizo titi, upo nyonyo, Ninakumumunya, ninamumunya hii ya kwanza, unanipatia hii ya pili, ninamumunya, ninasikia utamu, unasikia raha, ninapitisha ulimi wangu mdogo mdogo, ninakupapasa mzuri, ninakuja ninaanza kumumunya pale kwa ile kisimi. Ninamumunya kisimi, nasikia raha, unasikia utamu, napitisha ulimi pale katikati ya hizo lips, juu chini, juu chini, naingiza ulimi ndani, nachomoa, naingiza, nachomoa, unasikia raha, raha ambayo haielezeki bana. Nakuja nakutumbukiza kidole, nagusagusa ile G-spot. Unasikia raha. Mambo inakuwa tu iko sawa. Jambo la tatu, jambo la tatu, kuna ile style ambayo unaweza weka mwanadada mwenye makalio manono, unacheki, kwa sababu unaweza kuweka kwa design nyingine na ipatikane kuni yako haimfikii vizuri. Unajua kuna wale wanaume ambao wako na kuni ndogo, so kuna jinsi ambayo unaweza muapproach huyu mwanadada. Kwa mfano ile doggy style, ile doggy style ukimweka unapata ile nunu imejileta nyuma yote vizuri. Hata ile G-spot imesonga karibu, so ukimuapproach, alafu zile makalio pia unapaka mafuta wakati unagonga, una feel vizuri, unaona makalio yanatingika, unasikia raha bro. Hiyo kitu ni tamu. Hiyo ni design ya kwanza, hiyo ni style ambayo unaweza muweka mwanamke mwenye makalio makubwa na umgonge vizuri mpaka usikie dem anatoa sauti, anasikia utamu. Alafu style ya pili ni ile Mbuzi kagoma kuenda. Ni kama doggy style, lakini sasa hii analalisha kifua chini kabisa. Analalisha chini kifua, alafu makalio inabaki imeinuka juu. We, hii kitu inakuwa iko tamu. Hiyo ni design ingine ambayo ina drive mwanadada ambaye ako na makalio makubwa crazy, na pia inataka mwanaume ambaye anagonga kitu bwana. Unagonga kitu sio kuumiza, lakini kupeana raha. Alafu kuna hii style, hii kitu ambayo inasemwa hit me hard. Inahitaji kuni ikuwe iko very strong, kuni ambayo iko very very strong, na huyu mwanadada anafaa kuwa ako very wet. So ukiingiza hivi unasikia daddy right there. Kuni inaingia yote. Alafu wakati unaingiza kuni, kuni inafaa ikuwe iko very very strong. Ukiingiza hivi una hit it very hard. Unagonga kwa nguvu ile kitu, mwanadada anasikia raha. Unajua kuna yani mwanadada uenjoy wakati una hit hiyo kitu, unagonga hiyo kitu, unagonga. Unajua kuna wengine unasikia wanasema unaniumiza. Hakuna kuumia naumia. As long as uko kwa the right position na yeye unamuona ako in the correct position, na yani hakuna ile friction, hakuna kuumia naumia, ni ile utamu anasikia, unless kuni yako ni kubwa. Unajua kuni yako kama ni ndefu bro, weka ring, zuia. Lakini kama kuni yako ni ile medium, hakuna kuumia naumia, anasikia utamu. Kama angekuwa anaumia angekuwa amechomoka pale, unaelewa? Sasa anapiga nduru anaumia, lakini ako pale kwanza ndiye anakuwekea vizuri, huyu anasikia raha. Kuna ile communication, kuna ile sign ya communication mwanadada anaweza akakuonesha. Ndio maana huwa anasema communication ni kitu ingine ya maana sana. Unaweza communicate through your eyes, si lazima ikuwe tu kuongea. Unaweza communicate through your eyes na uweze kuelewa huyu mwanadada anasikia vipi, anaenjoy game ama anaumia. Alafu kuna kitu ingine maze, wakati umeanza kupiga ile kuni na ile yani hada hada hada. Namba ya nne, namba 4, maintain speed. Maintain ile speed ambayo ulianza nayo. Kama ulianza na ile slow motion, enda na hiyo slow motion. Usianze ile slow motion alafu unakuja unaanza down down. Kama umeanza na down down down, maintain na hiyo speed. Mwanadada atachanganyikiwa. Mwanadada inafikanga mahali dem anashikwa na wazimu sababu ya ile speed ume maintain na hiyo speed. Hiyo speed wakati unamgonga, kuna place yenye unagonga mahali pamoja, inamfanya anachizi, inamfanya anasikia kitu inakuwa moto. Maintain hiyo speed down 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 bila kuchoka. Ndio maana nakwambia endanga na ile slow motion. Ile slow motion yenye ina maintain kugonga mahali pamoja. Raha. Unaanza na ile slow motion, slow motion, unasikia baby hada hada, yani ndio usichoke. Aya, akikwambia hada, unaendelea, unaongeza, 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 alafu unakuja una maintain na hiyo speed, una maintain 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 mpaka dem anasema we dem ana enjoy game, dem ana enjoy game ukiendelea na hiyo speed. Alafu jambo lingine, kuni inafaa ikuwe iko strong. Kuni inafaa ikuwe very hard and very strong erection mazee. Kuni inafaa ikiwa inaingia pale hivi, mwanadada ana feel yes, this is the thing, this is the thing mazee. Na mwanaume fanya mazoezi na ukule vyakula ambavyo ni vile vinakuletea nguvu kwa mwili. Usikule vitu ambavyo vinakuletea acid kwa mwili, zinakuletea hasara kwa mwili, zinakuumiza. Punguza hizo vitu, lakini kula chakula ambayo inakuletea nguvu kwa mwili na ufanye mazoezi ndio uweze kukua na kuni ambayo iko very strong. Kichwa ikiinuka hivi, mwili ikiingia, kichwa anasikia huko ndani kitu inasugua, anasema hey, that is the thing mazee, baba right there, daddy hit me hard.
Alafu kuwa mwazimu, kuwa wazimu pale kwa bedroom mazee, kuwa wazimu, guruma, toa masauti. Unajua wanawake hufurahia akisikia unaguruma, anajua yes, this guy is enjoying the game. Unaguruma, be wild. Ah, oh, yeah, oh, enjoy, you enjoy the game, yes, ah, you become wild, unakuwa wazimu pale. Mademu anapenda magaidi mazee, unageuza huku, unageuza huku, unamweka kwa kiti, unamweka pale sink, unamweka design zote, unachukua miguu unaweka hapo, unagonga moja mbili, yani unakuwa wild, unaguruma, eish, Ndema anaenjoy hizo games bazee, alafu unamset in the right mood, unamweka in the correct mood, unamweka in that mood ya kuenjoy ile game, una understand? Na mambo inakuwa iko tu tamu, mambo inakuwa iko tamu, ama vipi? Kama huja subscribe mazee, finya hiyo subscribe, finya hiyo subscribe, alafu finya notification bell, ndio nikiupload another video mwa, mambo inakuwa tu iko alafu tuonane.